Movie inaanzia kwa kutuonesha Alex na Tina. Leo hii kwenye hii familia wameamua kupeana talaka. Alex akawa anamfuata Tina ili waongee licha ya kuwa wametoka kupeana talaka. Tina hataki kumsikiliza, akaingiza kijikoni. Alex ikabidi amfuate. Tina akamwambia Alex, ulitaka kuwa free, tayari kwa sasa uko free. Alex akamwambia si kama nilitaka, ila ulinilazimisha kufanya hicho kitu, na unajua kama nipo nusu kuutaka nusu kutoutaka. Tina akaona unasumbua tu, ikabidi atoke. Sanane alotaka talaka kati ya Alex na Tina. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho utaelewa vizuri zaidi tu. Kabla sijaendelea, naomba usubscribe kama bado, share kwa wengine ili kunipa nguvu zaidi. Basi mida baadaye Alex akataka kuongea na Tina, ila bado Tina hataki kumsikiliza Alex. Alex akamwambia, nataka tuongee kuhusiana na nyumba. Najua tushaachana, ila bado tunaishi kwenye nyumba moja. Nyumba tutagawana 50 kwa 50, na yeye mwanamume itabidi uhame chumba, mimi sihami. Basi mdogo mdogo Alex akatoka zake nje. Mida usiku sana, Tina anaamka anasikia zogo chini. Ikabidi ashuke akaangalie nani anapiga zogo. Anamkuta Alex anaongea na simu mpaka saa 8 za usiku na mchepuko wake. Wanacheka kwa sauti kubwa sana mpaka Tina akaenda kumpakua simu wa Alex. Tina akasema, una tatizo gani? Unaongea na makelele usiku wote huu. Mimi nataka kulala, sitaki kusumbuliwa na wewe. Kisha Tina akaondoka. Alex akaona isiwe noma. Asubuhi mapema akamleta mchepuko wake ndani. Wanacheka na kuongea kwa sauti kubwa sana mpaka Tina akaamka, akaja kuangalia. Huyu mchepuko anaitwa Ana. Basi Alex bila hata haya akamtambulisha Ana kwa mkeo wa zamani. Tina akatikisa kichwa akasepa. Alex akaendelea kucheka tu na mchepuko wake pale ambaye ni Ana. Mida baadaye Alex akaenda kumzihaki Tina jikoni, ila Tina akamwambia kuwa hakulala vizuri kwa sababu ya makelele zake usiku, lakini haikutosha, akaamua kuja naye nyumbani asubuhi mapema na kuendelea kuweka kelele. Alex akamwambia ni wivu tu unakusumbua. Tina akaona asiwe mengi, ikabidi aondoke. Mida kidogo akamfuata shoga yake na kumweleza hali inavyokwenda. Basi shoga yake ambaye ni Stella akamshauri na yeye amfanye michezo kama Alex anavyofanyia michezo yeye. Unatakiwa ufurahi, ucheke, utabasamu na uwe na furaha. Basi ni vicheko tu pale ndani. Basi Tina na yeye akaanza kutafuta safari za kutoka, na leo hii kuna jamaa anakuja kumchukua. Alex akajaa kwa hasira, akaenda kumchungulia nje, akachungulia ni nani ambaye anakuja kumchukua. Alex moyoni anaumia huyo, yeye anamfanyia mwenzake visa vyote vile, ila kumbe yeye mwenyewe haviwezi kabisa. Anarudi ndani anajiongelesha mwenyewe tu kama nipo sawa, nipo sawa, nipo sawa. Utakufa baba kwa wivu, hebu yatoe moyoni. Basi Tina siku hiyo akaenda kuenjoy na mshikaji stori za hapa na pale mpaka usiku ulipoingia, akarudi naye nyumbani, na bado hakuingia ndani, waliendelea kupiga stori mpaka Alex akatoka ndani na kuwakuta nje. Wivu kamjaa, akaanza kuwaharibia. Mchizi akajitambulisha kama anaitwa Greg. Bwana Alex shida zake hizo, ana mawivu yamemjaa kabisa. Tina akamuingiza ndani Greg. Basi wakati amo ndani, Greg anajifanya kuonesha mapenzi na Tina. Basi Alex anaumia kishenzi, akaenda zake jikoni kukaa akiwaangalia kwa hasira. Huyu mzee atapasukwa kwa wivu. Ndio maana unaambiwa lile usilopenda kufanya usipende kumfanyia mwenzio. Basi Alex akaona na yeye ampigie mshangazi wake uje wakomuane hapa, ukaja bwana. Basi akaanza kubibishana kwa sauti ili Tina atoke, na Tina kweli akatoka na kumtia wivu. Baada ya hapo Alex akobeba mshangazi wake tayari kwa chakula kwenda kuliwa. Yaani hawa maex bwana wana matatizo sana. Basi asubuhi Tina akamtoa Greg, usiku mzima walilala pamoja, ila hatukujua kama mchizi aliwakilisha vizuri chama. Ila Alex alipoona anapigana mabusu alitaka kama kufurika kwa wivu. Basi baada ya kuona mchizi kaondoka, akaenda kufunga mlango, ila hata kama atarudi basi akute mlango umefungwa. Tina aliona lile jambo jinsi alivyomfanya Alex awe na wivu. Basi akampiga shuga yake na kumpa mrejesho. Ni kama anamuona Alex anaenda kutumia dawa ili apone maradhi yake ya wivu. Na kwenye maongezi ya Stella na Tina, unajua kama wote ulikuwa ni mchezo tu ili kumtia wivu tu, na jamaa hakuichapa usiku ule. Basi Alex baada ya kuona ametoa wivu na yeye, baadaye kwenye chakula cha mchana wakakaa kumtia wivu Tina. Mara alishane huku amepakatana, Tina anaumia ila alinyamaza. Wakati mshangazi wa Alex unaenda kuchukua maji, Tina akamwambia Alex, wewe unafanya kunitia wivu mimi, lakini wewe ndo unaonekana ni mjinga sana, na kinachoniumiza kuona shati nilokununulia siku yako ya kuzaliwa ndo umempa mchepuko wako avae. Inaniuma sana. Aliongea maneno ambayo hata Alex mwenyewe alimuingia. Ndo tunapewa kumbukumbu kidogo ya kwamba licha ya kuwa ya mke, ila alikuwa na michepuko mingi sana, na hata rafiki yake alimwambia aachane nayo, ila Alex alikuwa mbishi sana. Na cha kusikitisha zaidi, huwa anafanya mambo hata kwa mkewe hamfichi kabisa, anamfanyia visa mbele yake. Ndio maana Tina akawa hashtuki sana tofauti na Alex, cause kashazoea licha ya kuwa inauma. Na pale pale akapita mwanamke. Alex hakuiacha nyama ipite hivi hivi, akaipiga swaga ikaelewa bwana, huyu ndo Alex mzee wa Totos. Hadi rafiki yake anashangaa.
Kiacha kwenye story, tukija kwenye uhalisia, Alex si alileta mtu mwingine na Tina naye akaleta mwanamume mwingine, wakabishana pale, mwisho wakaingia ndani. Alex alijaa wivu akaumia sana. Mida usiku mwingi, Alex anataka kulala, anasikia sauti ya kimahaba zikitoka chumbani kwa Tina. Sauti hizo wakiwa wanapigana masazi, yani zilikuwa zikimuumiza sana Alex, yani kama alikuwa anamuona mkewe anavyokandwa. Hatulii, mara aende arudi, mwisho akaenda kukaa jikoni huku anashushia na juisi, maana ilikuwa ngumu kuweza kuimeza ile. Mwamba na yeye akaja jikoni akaanza kupiga stori na Alex. Baadaye akamuuliza kama kaondoka kutokana na sauti. Alex akakataa, hajaondoka kwa sababu ya sauti zake, kaamua tu kuja kuchili huku. Huyu mchizi anaitwa Ryan. Basi akamchokonoa sana pale Alex, mwisho akasepa. Alex alitamani hata kumtia ngumi, ila ndo hivyo hana uwezo. Mida asubuhi Alex akaja na misosi miwili, mmoja wake mwingine wa Tina. Akamwambia anataka tu leo wale chai pamoja, ila Tina akasema Ryan tayari kashampa chai zamani kabla ya kuondoka. Ile ilimzidi kumuumiza Alex. Alex akamwambia ila ni chakula chako pendwa. Tina akamwambia wewe nenda kampe yule demu wako mlokula siku ya mwanzo, mimi sikitaki. Alex akajaribu kuomba msamaha kuwa amebadilika, ila Tina aligoma na kumwambia hakuna sehemu iliandikwa kama mwanamume lazima achiti, wala iliandikwa kama mwanamume arudi kwake usiku. Tina aliongea sana kisha akasepa. Alex akamfuata huko huko, sikataka shari. Basi wakaanza kutambiana pale, kila mmoja na mademu zake na mbwana zake. Lakini kwenye haya mapambano Alex alishindwa, kozi yeye ana wivu sana, kozi hajazoea kufanywa hivi na mkewe, ila kwa Tina inaonekana kashazoea tayari. Na Tina akishamaliza kuongea yeye huwa anaondoka tu, ndo jambo ambalo linamzidi kumtia hasira Alex. Basi mida baadaye Tina yupo na Stella. Tina akampa mrejesho kilichojiri, jinsi Alex alivyozidi kuwa na wivu. Basi Stella ndo anazidi kuchochea moto kwa Tina aendelee kuuwasha, auwashi kisawa sawa mpaka Alex apasuke. Akamjaza kichwa pale mpaka kikajaa. Mara Tina anamwona Ana mchepuko wa Alex. Tina akamfuata Ana nje. Tina akataka kuongea na Ana. Ana akamsikiliza. Tina akamwambia Ana, Alex si mwanamume wa kuaminika. Alex ni mtu wa kubadilisha wanawake kila siku. Ana akamwambia usitaki kutugumanisha mimi na Alex. Alex ananipenda sana. Kweli, vipi kuhusu Charity, Brooks, Favor na wanawake wengine anaolala nao? Hivi ushangae mwanamume aliyoachana na mkewe kisa michepuko? Je, unahisi anaweza kuwa mwaminifu kwako? Tina baada ya kuharibu akasepa. Ana alienda kumfuata Alex akaanza kumuuliza aliambiwa na Tina. Alex akaanza kujitetea muda huo. Tina akapita huku akimwangalia kama moyoni anasema nishakuharibia, kama fundi wa kutengeneza basi tengeneza. Alex alijua kama Tina ndo aliyevuruga hapa. Alipatua sana ila alishindwa mzee. Basi akamfuata Tina na kumwambia kwa nini aliamua kuvunja mahusiano yake na Ana. Kwani yeye shida yake nini? Kwani Ana ndo mwanamke pekee uliolala naye? Mimi sikuona kibaya kumwambia ukweli. Alex alitaka hata kumrukia ila hakuwa na uwezo. Siku kadhaa kidogo Tina alikuwa jikoni anaandaa chakula. Akaja Alex akaanza kumuuliza imekuwaje mpaka ikawa hivi. Tina akaanza kumuuliza unazungumzia kuhusu talaka, kwani hukujua ulichokifanya? Alex akamwambia nakupenda. Kikweli nakupenda mpaka nakuwa chizi. Tina akacheka, vituko gani hivi leo? Tina akamwambia hivi ushanichiti mara ngapi? Ushanipiga mara ngapi? Unatumia pesa zangu kulala na wanawake wengine. Hivyo ndo unavyonipenda? Alex akaanza kujitetea, oh hizo ni zamani, sasa hivi nimebadilika. Ila Tina anakumbuka matukio mengi ambayo Alex alimfanyia. Mwisho akamfukuza jikoni. Kumbe hizo pesa zote ni za Tina bwana. Tina akakumbuka matukio ambayo Alex alimfanyia, kuona kondom na harufu ya mafuta ya kike, kumfuma akiongea na wanawake zake usiku. In short, matukio mengi ambayo aliumiza moyo wa Tina. Mida ile ile mara anapokea simu ya Ryan. Akamwambia unataka unikute nimemalizwa na mbu, njoo nifungulie mlango. Kumbe alikuwa nje Ryan. Basi wakaingia ndani wakawa wanakula. Ila Tina anawaza sana, anamuwaza sana mumewe, anawaza kila kitu kilichotokea. Ryan akamuuliza nini tatizo na kuona macho yako mekundu toka umekuja kunifungulia mlango. Tina akamwambia ni kutokana na mawazo ya ndoa na talaka na maumivu aliyopata ndani yake. Basi Ryan akachukua nafasi ya kumbembeleza mchumba pale. Mida baadaye wamekaa wametulia. Ryan akaanza kutoa hadithi yake ya kuachana na mkewe mpaka leo kuwa bache. Anasema alimpenda mwanamke lakini alishindwa kumheshimu kama yeye alivyoshindwa kuheshimiwa na Alex. Mpaka siku moja mwanamke akaomba talaka na kwa sasa ni mama mwenye watoto wanne. Basi mchizi akasema anajutia makosa aliyofanya. Kwa hiyo anatamani apate nafasi kwa Tina ili akaribishe makosa yake, na akamwahidi Tina kama atampenda na hata hatomuumiza. Muda wote huo Alex alikuwa anasikiliza maongezi mlangoni, anasikia kila kitu. Mke anauma ese. Basi mchizi akaondoka. Baada ya kuondoka, Tina akampigia Stella na kusema mchezo uishi hapa na Greg apewe pesa zake, na kwa sasa ameamua kukaa na Ryan, anahisi ni mwanamume wake sahihi. Na hayo yote Alex pia alikuwa anasikia.
Basi Alex akaenda kitandani na mawazo kibao kichwani. Akakumbuka siku ambayo alienda kumtolea maneno mke wake mpaka Tina akaomba talaka yake. Yeye alicheka na kukubali kumpa akizani ni masihara tu. Sasa amekuwa makweli na mapenzi yanamuumiza. Akipigwa simu na michepuko yake anaitukana, hataki hata kupigiwa. Anakumbuka shuka hali ya kuwa kumekucha tayari. Basi asubuhi akapika chakula kujaribu kumwomba samahani, ila pia haukufua dafu msamaha wake. Ilipofika usiku mchizi akaandaa maua vizuri, ila huwezi kuomba samahani vizuri. Alishuka maneno ya kujutia alichokifanya kwa mpenzi wake na kuomba hatarudia tena. Ila Tina pia akaweka ngumu pale, akasepa. Ila si kama hampendi, ila maumivu aliyopitia nyuma yalikuwa mazito sana. Kwa hiyo ameshasarenda na kunyanyua mikono juu. Alex akamfuata mpaka Ryan ili mradi amwachie mke wake. Akaongea naye kama mwanamume mwenziwe, ila Ryan naye akakataa kumwachia mwanamke. Tambua kuwa kila ambacho wewe unakiona kibaya kuna mwenzio amekimezea mate, wanatamani ukiache wakikamate wao. Inaumiza sana kwa kweli. Basi Tina akaamua kukunja nguo na kuamua kuondoka akimwacha Alex mle ndani, na akasamehe kila kitu ambacho walikuwa wagawane, bali alichokuwa anataka ni talaka yake tu. Alex akabembeleza sana pale, ila ndo mchumba huyo anaondoka. Na sini ya mwisho inatuonesha Tina akiwa na Ryan na Stella wakila bata huku wakienjoy maisha. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Till We Don't. Tupia maoni yako, umeonaje mzigo? Je, Alex alipaswa kusamehewa ama hakupaswa kusamehewa? Na kama ndo kwanza mara yako ya kwanza, basi subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na ukishare kwa wengine itakuwa bomba zaidi, maana utanipa kasi za mimi ya kuweza kufanya hizi recap. Mimi ni storyteller wako, naitwa Mr. Coolman ama Jangabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema see you tomorrow, tutaonana kesho.